Morrison, Aziz Ki wapewa maagizo mazito Yanga. Zikiwa zimesalia siku 7 tu kabla ya kuvana na wapinzani wao Al Hilal ya Sudani, benchi la ufundi la Yanga limeweka wazi kuwa ukiachana na mbinu za timu, linawaandaa mastaa wa timu hiyo akiwemo Mghana Bernard Morrison na Stephane Aziz Ki kutumia uwezo binafsi ikiwemo kusaka PENALTI kuhakikisha wanaibuka na ushindi mkubwa nyumbani. Oktoba 8 mwaka huu, Yanga wanatarajia kushuka uwanjani kuvana na Al Hilal ya Sudani katika mchezo wa hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika, ambapo Yanga wataanzia nyumbani kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kuelekea mchezo huo, Yanga ambao wamefuzu hatua ya kwanza baada ya kuwaondoa Zalan FC ya Sudani kwenye hatua ya awali kwa ushindi wa jumla ya mabao 9-0. Alhamisi walicheza mchezo wa kirafiki na Mbuni FC ya Arusha na kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Akizungumza na Champion kuhusu maandalizi ya kikosi chao kuelekea mchezo dhidi ya Al Hilal, kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze alisema hivi na nukuu maneno yake: "Tunaanzia nyumbani dhidi ya Al Hilal na tunajua ni lazima tupate matokeo mazuri ya ushindi mkubwa nyumbani. Hivyo ukiachana na programu za pamoja kama timu, tumekuwa na programu za mchezaji mmoja mmoja kuhakikisha anatumia uwezo wao binafsi kumaliza mchezo. Tuna mchezaji kama Morrison na Kisinda ambao wana kasi kubwa na uwezo wa kuigawa safu ya ulinzi hata kutengeneza PENALTI, lakini mchezaji kama Aziz Ki ambaye ana uwezo mkubwa wa kutumia mipira iliyokufa. Tutaunganisha vyote hivi ili kuhakikisha tunapata matokeo, alisema Cedric Kaze. Nikushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, lakini kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Dakika 540 za maajabu ya Mgunda Simba. Namba zinapiga kelele, ndivyo inavyoweza kusema kuhusu huduma ya kocha mkuu mpya wa muda wa Simba Juma Mgunda. Mgunda alikabidhiwa kikosi cha Simba Septemba 8 mwaka huu, akichukua mikoba ya aliyekuwa kocha kikosi hicho Mserbia Zoran Maki, ambaye alifikia makubaliano ya kuachana na Simba Septemba 6 mwaka huu. Tangu ajiunge na Simba, Mgunda amefanikiwa kuiongoza timu hiyo kwenye michezo 6, ukiwemo wa jana Jumapili dhidi ya Dodoma Jiji kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Minne kati ya hiyo ni ya mashindano rasmi na michezo miwili ikiwa ni ya kirafiki, na kufanikiwa kuandika rekodi kali kuwafunika hata wazungu waliowahi kuja kuifundisha Simba. Champion linakuletea rekodi 3 kali zinazoleta mzuka ambazo Mgunda amefanikiwa kuziandika katika michezo yake mitano ya kwanza aliyoiongoza Simba kama kaimu kocha mkuu wa kikosi hicho. Ushindi 100%. Katika michezo 6 ambayo Mgunda amefanikiwa kuiongoza Simba mpaka sasa, amekuwa na takwimu bora za kufanikiwa kuibuka na ushindi katika michezo yote mitano. Kwa wanahesabu hii sawa na kusema Mgunda mpaka sasa amefanikiwa kuandikisha ushindi wa 100% katika michezo yake yote kama kaimu kocha mkuu wa Simba. Kati ya michezo hiyo miwili ya ligi ya mabingwa Afrika, hatua ya awali dhidi ya Nyasa Big Bullets ya Malawi akishinda jumla mabao 4-0, mchezo mmoja wa ligi kuu dhidi ya Tanzania Prisons akishinda bao 1-0, na michezo miwili ya kirafiki dhidi ya Malindi FC ambapo walishinda bao 1-0 na Kipanga FC mabao 3-0. Mabao 9 ya kufunga ndani ya michezo yake hiyo mitano ambayo ameiongoza Simba, Mgunda ameliongoza jeshi lake kufunga mabao 9 mbele ya lango la wapinzani. Mabao hayo 9 amefungwa na wachezaji 6 tu wa Simba, ambapo katika michezo ya mashindano rasmi amefunga mabao 5 yakifungwa katika mashindano rasmi, huku mabao 4 yakifungwa kwenye michezo ya kirafiki. Chini ya Mgunda, striker wao mpya Mzambia Moses Phiri ndiye kinara wa mabao akiwa kaweka kambani mabao 3, akifuatiwa na Mghana Agostini Okra aliyefunga mabao 2, huku Nasoro Kapama, John Bocco, Jonas Mkude na Kibu Dennis kila mmoja akifunga bao 1. Dakika 450, clean sheet 5.
Rekodi nyingine kali ya Mgunda katika michezo yake mitano ya kwanza ni ile ya kutoruhusu bao lolote kwenye nyavu zake. Yaani ni sawa na kusema Simba imefanikiwa kucheza kwa dakika zaidi ya 450 bila kuruhusu bao lolote. Simba imepata clean sheet hizo tano kupitia kwa makipa wao wawili, kipa namba 3 Ali Salim ambaye ameichezea Simba mechi mbili za kirafiki dhidi ya Malindi na Kipanga, huku clean sheet tatu zikipatikana kwa kipa wao namba 1 Aishi Manula ambaye alidaka mechi tatu za kimashindano dhidi ya Nyasa Big Bullets na Tanzania Prisons. Mwenyewe anasemaje? Na nukuu maneno yake. Kwanza binafsi napenda kumshukuru Mungu kwa kile ambacho tumefanikiwa kufikia katika timu. Sio kitu kidogo, na naamini tunastahili kumpongeza kila mfanyakazi wa taasisi hii, hususan wachezaji ambao wamekuwa wakipambana kwa jasho na damu. Lakini pia napenda kuwashukuru viongozi kwa kuona ninafaa kubeba jukumu hili, lakini zaidi sana kwa ushirikiano mkubwa ambao naendelea kuupokea kutoka kwao. Kwa nafasi ya pekee pia nawashukuru mashabiki wa Simba kwa kuendelea kuisapoti timu yao. Mwisho kabisa niweke wazi kuwa bado tuna safari ndefu ya kufika tunapotaka kwenda. Hivyo tunaomba wadau wa Simba waendelee kutusapoti na kutupa muda ili tutengeneze kile wanachokihitaji, alisema Juma Mgunda. Ili wa kwanza kupata update zaidi za kimichezo, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.